Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alazim alminna, walhamdu miftahun libabil janna, walhamdu mujibu almazidi fil ata, waman yudawim yankashif lahu alghita. Fakam lirabbi min ayadin wa ni'am sabighatin ala alwara mahdha alkaram, wa a'zamu an-ni'mati hadyu alkhalqi لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، وفبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة، والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى، فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار، وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت، وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى، والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana katika kipindi chetu hichi kuzungumziana baadhi ya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuyazungumze ndani ya Al-Qur'anul Karim na kukatazana yale ambayo tumekatazwa kupitia kwa Al-Qur'anu Al-Karim. Katika halakati hizi ambazo tutakuwa tuanza nazo siku ya leo, tumekusudia ziwe ni halakati za kuzungumza almunafiquna fil Qur'an, kuwazungumza wanafiq katika Al-Qur'an, dori la wanafiki kama namna lilivyozungumzwa ndani ya Qur'ani katika miaka 10 aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mji wa Makka. Haya ndiyo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu twamuomba atuwafikie kuyazungumza na kuyabainisha, na tuone katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanafiki walikuwa na dori gani, na tuzungumze sifa za wanafiq na tuelezane alama za mtu ambaye ni munafiq na vigawanyo vya nifaqi na yote yatakayochukuana, lakini yote haya tutayazungumza kupitia kwa mwongozo Al-Qur'anul Karim, na ndiyo maana tukapenda mada yetu tuiite Almunafiquna fil Qur'an, wanafiki ndani ya Qur'an. Lakini kabla ya kuzungumza haya ambayo kwamba tumekusudia kuyazungumza, linaweza likaja swali kwa mtu yoyote mwenye kufuatilia halakati hizi, aweza kujiuliza kwa nini bidhati tumechagua kuzungumza almunafiquna fil Qur'an. Tunazo baadhi ya asbab ambazo zimetupelekea tukachagua kuzungumza almunafiquna fil Qur'an. Sababu ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoondoka duniani aliacha makundi matatu. Mtume alayhi salatu wassalam ameondoka duniani, amewaacha waumini, amewaacha makafiri, amewaacha waumini swafi na amewaacha makafiri swafi. Kisha Mtume akaacha kundi la tatu ambalo ni kundi la almunafiqun. Hakuna hadithi hata moja wala hakuna aya hata moja ambayo imekuja kutuzungumzia ya kuwa hawa wanafiq ambao Mtume aliondoka duniani akawaacha, kwamba wanafiki wameondoka, hakuna tena. Nini maana ya haya maneno? Maana yake ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Maadamu aliondoka na akaacha wanafiki wako, basi maana yake ni kwamba mpaka leo kundi la wanafiki liko. Kwa hivyo kulizungumza au kuzungumza wanafiki katika Qur'ani ni kutaja baadhi ya dori ambazo wanafiki walizichukua wakati wa Mtume, dori ambazo kuna baadhi ya watu leo huja wakazichukua, wakazifanya, wakazitekeleza, lakini pamoja na kuchukua dori hizo hawaamini kuwa wao ni wanafiki. Hii ni sababu ya kwanza ambayo imetupelekea sisi kuja na fikra kuzungumza almunafiquna fil Quran. Miongoni mwa asbab zilizotupelekea kuzungumza almunafiquna fil Quran ni ule msemo wa Kiarabu unaosema lisudari la tarqubuhu aluyunu, mwizi wa nyumbani hapelelezwi na macho. Desturi, ikiwa mwizi yuwatoka nje, mwizi ni mtu wa kando, utaiona nyumba imewekwa milango ya chuma, utaiona nyumba imewekwa CCTV. Ikiwa nyumba ina geti, utaona ukuta umewekwa waya za stima. Kwa nini zote hizi? Hizi zimewekwa mahsus kwa ajili ya kumchunguza yule mwizi ili apate kupatikana. Lakini lisudari la tarqubuhu luyun, mwizi akiwa nyumbani hawekewi CCTV. Mtoto ikiwa ni mwizi akiingia chumbani kwa babake na mamake na wao hawajui kwamba huyu ni mwizi, huwa hawana wasiwasi. Wao wanachokijua wazazi ni kwamba mtoto wao ameingia chumbani kwao, kumbe mtoto huyu ni mwizi. Tofauti na chumba hicho hicho, lao ataingia mtu wa kando, utaona baba na mama wana wasiwasi asije akawa mtu huyu amekuja kutuibia. Lakini alipokuwa ameingia mtoto wako, alipokuwa ameingia binti yako, yawezekana mtoto huyu na binti huyu ana tabia ya mkono, lakini kwa sababu ni wako na hujui kwamba ana tabia ya mkono, hautompeleleza tofauti na yule mtu wa kando. Na ndio msemo wa Kiarabu ukasema lisudari la tarqubuhu luyunu, mwizi wa nyumbani hapelelezwi na macho, hawekewi CCTV, ni mpaka atakapojulikana kwamba huyu ni mwizi. Na hili ndugu zangu, twaweza kulipigia baadhi ya mifano, na tusichukue mifano mingi, lakini baadhi ya mifano tu. Katika tarikhi twasoma bwana mmoja akijulikana kwa jina la Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Abdullahi ibn Saba ni mtu ambaye alikuweko wakati wa maswahaba, yani yeye ni tabi'i, kwa sababu alikuweko wakati wa Sayyidina Uthman alisilimu, alikuweko wakati wa Sayyidina Ali. Huyu ni bwana asili yake alikuwa ni Myahudi, lakini akaja akasilimu mbele ya masahaba watukufu ridwanullahi taala alaihim ajmain. Kwa sababu ni Muislamu, alipewa ile hishma ya kuwa yeye ni Muislamu, alikuwa akiangaliwa kama Muislamu. Kumbe Abdullahi ibn Saba kusilimu kwake ni apate kutia fitna hali ya kuwa yeye yuko ndani ya Uislamu. Ukisoma tarikhi ya Sayyidina Uthman, haswa miaka 6 ya mwisho, Sayyidina Uthman ametawala miaka 12. Ukisoma katika tarikhi yake, khilafa yake, haswa ile miaka 6 ya mwisho ile, utaona dori ambalo Abdullahi ibn Saba alilitukua kutia fitna. Wakati mwingine akienda Basra, akikutana na watu wa Basra, akimzungumza Sayyidina Uthman, mara yuaelekea Misri, mara yuaelekea Kufa, mara yuaja pale pale Madina, akazungumza na akazunguka kutia fitna, kwa sababu Abdullahi ibn Saba pamoja na kwamba ni Yahudi lakini amesilimu, watu aliokuwa akiwapa fitna za kutaka kumuua Sayyidina Uthman, watu hawakumfanyia shaka bwana kama huyo. Watu walimtukulia Abdullah ibn Saba kuwa ni Muislamu, ni mmoja wetu. Haya ayazungumzayo ayazungumza na hamasa, ayazungumza kwamba ana ghera na dini, ayazungumza kwamba ana wivu na dini. Watu wakamwamini haki ya kumwamini. Lakini thumma kana madha, kuuliwa kwa Sayyidina Uthman ibn Affan, alyadu lamila, mkono uliofanya kazi, mkono ulioharakisha yale matukio mpaka thuwari wakaja Madina wakamfanyia hisari Sayyidina Uthman, mwisho kabisa wakamzuilia hata maji ya kunwa. Alyadu lamila wa fitna yote hii ni Abdullah ibn Saba. Lakini kwa sababu ni Muislamu, watu hawakutia shaka wala hawakutia wasiwasi fi bidayati al-amri, kumbe ni mtu lengo lake alikuja kuuchafua Uislamu kwa sura ya kwamba yeye ni Muislamu. Lakini hakutosheka. Baada ya kuuliwa Sayyidina Uthman, khilafa ikawa katika mikono ya Sayyidina Ali. Twajua zile alfitan, alwaqai, mambo yaliyotukia, fitna zilizopatikana katika khilafa ya Sayyidina Ali. Katika khilafa ya Sayyidina Ali, Waislamu walipigana katika Harbul Jamal. Baada ya vita vya Jamal wakapigana Siffin. Baada ya Siffin kukatokea masala ya tahkim. Baada ya masala ya tahkim kukatokea masala ya An-Naharawan. Hivi vyote ni vita vikubwa vikubwa ambavyo Sayyidina Ali aliweza kupigana na aliweza kukumbana navyo katika khilafa yake. Lakini mkono uliokuwa ukifanya kazi kuharakisha mambo yote haya ni mikono ya mtu ambaye alisilimu akatamathali kwamba yeye ni Muislamu, kumbe lengo lake ilikuwa ni kuupiga vita Uislamu ndani ya Uislamu. Kulipotokea vita vya Aljamal, vita vya Aljamal ni vita vilivyotokea kati ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu na wale waliokuwa pamoja na yeye. Upande wa pili ilikuwa ni upande wa Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha na waliokuwa pamoja na yeye, ikiwa miongoni mwao ni Talha ibn Ubaidillah, ikiwa miongoni mwao ni Az-Zubair ibn al-Awwam. Wote hawa ni maswahaba wakubwa wakubwa radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Vita vikatokea kati ya makundi mawili maarufu kwa Waqatul Jamal. Ukisoma tarikh, vita vya Aljamal, maswahaba walifikia mahali sulhu ikawa yaelekea kupatikana kati ya Sayyidina Ali na kati ya kundi la Mama Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha. Ilifikia mahali ikawa sulhu yaelekea kupatikana, lakini ndugu zangu, kwa sababu katika kundi lililokuwa katika waliokuweko ndani ya haya makundi kulikuwa kuna wanafunzi wa Abdullah ibn Saba na yeye mwenyewe alikuweko Abdullah ibn Saba. Natija iliyotokea ni kwamba watu wamekubaliana usiku kwamba kesho wakutana wafanye suluhu. Usiku vita vikasimamishwa, watu wakapigana, kukauliwa maswahaba wakubwa wakubwa. Akauliwa Az-Zubair ibn al-Awwam, akauliwa Talha ibn Ubaidillah, akauliwa Sayyiduna Ammar ibn Yasir na maswahaba wengine wengi wakubwa wakubwa waliouliwa katika vita kama hivi, kwa sababu ya mkono wa mtu ambaye amesilimu akawa yuwatia fitna hali ya kuwa yeye yuko ndani ya Uislamu. Na ndio maana tukasema lisudari la tarqubuhu aluyunu. Katika misemo ya Kiarabu, mwizi wa nyumbani hapelelezwi na macho.
Lau huyu bwana Abdullah ibn Saba al-Yahudi, lau asingelikuwa Muislamu, angelibakia katika Uyahudi wake, siku aliyokuwa akienda kutia fitna kwa Waislamu huku na huku, Waislamu wangelimkatalia, kwa sababu Waislamu wangelijua ya kwamba huyu amekuja kutia fitna. Lakini kwa sababu Waislamu walikuwa wakimwangalia kwamba huyu ni Muislamu kama sisi, yule bwana aliipata nafasi ya kuja kutia fitna kama zile, na fitna kama zile zikaweza kuleta athari kubwa katika Waislamu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo mahal asafi shadid, katika mambo ambayo watu wengi wameacha kujishughulisha nayo, watu wameacha kujishughulisha na kujua zile sifa ambazo ni za wanafiki, kufikia daraja lao mtu utamwambia kwamba yeye ni munafiki, atakasirika na ataona kwamba ni tusi kubwa umemtukana. Wa fi'lan ni tusi umemtukana. Lakini ndugu zangu watukufu Waislamu, ni dharura tuje tuzione na tuje tuzijue zile alama za nifaki. Huenda kuna mambo ambayo mimi nayafanya, mambo hayo yanidhihirisha kuwa mimi ni mmoja katika wanafiki. Huenda kuna mambo ndugu yangu wayafanya, mambo yale ya kudhihirisha kwamba wewe ni mmoja katika wanafiki, lakini kwa sababu tumenyweshwa kasumba ya kuwa leo waliobakia ni Waislamu au ni waumini na makafiri peke yake, tumekuwa sisi kila tunayemuona msikitini twamhisabu ya kwamba huyu ni mumin, na kila tusiyemuona au ambaye hajapiga shahada twamhisabu kwamba huyu ni kafiri. Kalama ndugu zangu, kadhia si hivyo tunavyofikiria sisi. Kadhia namna ilivyo ni kwamba wanafiki wako mpaka leo, na dori walilolichukua wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunao baadhi ya watu ambao mpaka leo walichukua dori kama lile, huku wakijifananisha ya kuwa wao ni waumini na kwamba wao ni Waislamu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vita vya Tabuk, kama tutakavyokuja kueleza tutakapoingia kueleza masala ya wanafiki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtajia Abdullah, alimtajia Hudhaifa ibn al-Yamani, alimtajia wanafiq majina yao, kwa sababu katika vita vya Tabuk wanafiq wana dori ambalo walilichukua. Lau sikuteremka wahyi kutanabahishwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi wanafiq walikaribia kumuua Mtume, na hayo yatakuja tutayazungumza kwa urefu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtajia Hudhaifa ibn al-Yamani wanafiki, na akamwamrisha Hudhaifa ya kuwa asiwaswalie wanafiki kama wale. Na hayo insha Allahu tutakuja kuieleza katika halaka nyingine. Tutakuja kueleza vipi maswahaba walikuwa wakiogopa sifa ya nifaki, na vipi maswahaba walikuwa wakizipeleleza nyoyo zao ili wasiswifiwe na sifa ya nifaki. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.